Kiungo fundi wa mpira Clatous Chota Chama amefunga rasmi ukurasa wake ndani ya Simba Sports Club baada ya kutoa ujumbe wa kuaga kwenye kikosi hicho cha Msimbazi, ikiwa ni siku chache tangu kutangazwa kujiunga na watani hao wa jadi na mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023-2024 Yanga Sports Club. Chama aliitumikia Simba kwa miaka 6, ameishukuru klabu hiyo na kuitakia kila la heri, huku akisema ndani ya miaka 6 ya furaha, malengo na kunipa fursa, sasa umefikia wakati wa kuondoka. Sina chochote bali nashukuru kwa heshima na sapoti mlionionyesha wakati wote tulipokuwa tukipambania klabu. Mmenipa heshima na hakuna atakayebadilisha historia yetu tuliyoiandika pamoja. Lakini tukumbuke Chama alitambulishwa rasmi na Yanga Julai mosi 2024 na kuzua taharuki baada ya kupita siku mzima bila mchezaji huyo kubadili utambulisho wake katika akaunti yake ya Instagram uliokuwa unasomeka ni mchezaji wa Simba kabla ya leo kuiweka Yanga SC. Lakini tukumbuke rekodi za Clatous Chota Chama ligi kuu akiwa na Simba mwaka 2018-19 alifunga mabao 7 lakini akitoa assist 9. 2019-2020 amefunga mabao 2 huku akitoa assist 10. 2020-2021 amefunga mabao 8 na assist 15. 2021-22 mabao 3 assist 0. Lakini 2022-23 mabao 4 assist 14. 2023-2024 ambao ndio msimu wake wa mwisho akiwa anaichezea klabu ya Simba alicheza dakika 1582 akicheza mechi 21 mabao 7 akiwa na assist 6. Sasa tukiachana na hili la Chama, saa chache kabla ya kambi mpya ya Yanga kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano kuanza kesho Jumatatu, mabosi wa klabu hiyo wakimpokea beki wa kushoto mpya Chadrack Boka usiku mnene wa juzi, huku ikikwepa kiunzi kilichowekwa na FC Lupopo aliyokuwa akiichezea msimu uliomalizika hivi karibuni. Beki huyo aliyetua sambamba na meneja wake akitokea jijini Kinshasa, DRC Congo, amesajiliwa na Yanga kwa mkataba wa miaka 2 na ni kati ya nyota wapya walioanza kutua nchini kujiandaa na kambi ya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya wa ligi soka Tanzania Bara 2024-2025. Lakini tukumbuke Yanga mpaka kufikia sasa wametambulisha wachezaji watatu: Prince Dube, Clatous Chota Chama pamoja na mwamba kutoka Kinshasa DRC Congo ambaye ni beki kitasa aliyetua hapa nchini Tanzania Chadrack Boka, ambaye yeye amekuja kwa ajili ya kuongeza kasi ama kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi wa klabu hiyo ya Yanga ambayo imekuwa na msimu bora zaidi, ambayo imefanya vizuri zaidi katika upande wa kuzuia, kwa maana ni klabu ambayo ina magoli machache katika ligi kuu soka Tanzania Bara. Usajili huu unaweza ukaleta taswira gani kwa timu ya Yanga? Unaweza uka comment hapo chini ukatuambia labda usajili wa Chadrack Boka una manufaa gani kwa Yanga, kwa sababu Yanga mpaka sasa ina beki ambao wamekamilika, lakini pia iko vizuri katika safu ya ulinzi. Huenda tulitarajia mazuri zaidi kufanyika katika safu ya ushambuliaji ambako kuna wachezaji wachache zaidi ambao wameshindwa kutumia nafasi kwa kipindi kilichopita ukilinganisha na jinsi ambavyo tulitegemea, kama ilivyofanywa na wachezaji wengine ambao wametoka Yanga kama vile Fiston Kalala Mayele.